Mtazamaji wa Uhondo TV, kama kawaida yetu leo tupo na Flora Mvungi. Tunaenda kuzungumza naye mambo mengi sana ambayo yanamhusu yeye, familia yake pamoja na tasnia yake ambayo anaifanya. Mambo vipi?
Poa.
Jana nimekuona bungeni, leo upo katika leo kuchangisha ni mambo ya klabu ya Yanga.
Yes, mimi ni mwanachama wa Yanga na licha tu ya kuwa mwanachama, maana unaweza kuwa mwanachama alafu huna yale mapenzi yale kwa timu, lakini mimi ni Yanga kabisa, yani kwamba ikifungwa yani naumwa. Yeah.
Turejee katika kazi zako za filamu. Sasa hivi nakuona sana upo kwenye Bongo Dar es Salaam, na vile ambavyo unaigiza kwamba unaiba, unafanya nini katika jamii sasa ambao unaishi kawaida wanakuchukuliaje?
Mbali na kwamba Bongo Dar es Salaam ndio iliyonitambulisha mimi na watu wakanifahamu kwamba Flora Mvungi anafanya nini, ni mchezo ambao ulisababishia maadui wengi sana kwa kipindi ambacho tulikuwa tunaanza yani kuigiza. Lakini sasa hivi imerudi rasmi na bado watu hawajataka kukubali kwamba huyu anaigiza, lakini bado wanaona labda kuna ndio tabia ya mtu ilivyo yani. Kwa hiyo ni changamoto, lakini naamini kwamba mimi napenda kwa sababu wanavyozidi kunichukia ina maana ule ujumbe ambao nimekusudia jamii iupate ina maana umefika kwa ufasaha kabisa. Kama kwenye tamthilia ya Kapuni naigiza kama mwanamke fulani ambaye mkorofi sana, mchokozi, mgombanishi wa watu na nini na nini, imeniletea chuki. Hata nikiposti Instagram hivi watu wanatukana, watu wanafanyaje. Of course matusi hayazoeleki, lakini all in all mimi nafurahi kwa sababu ndicho ambacho nitaka jamii ielewe na ijifunze kupitia hilo. Kwa hiyo mimi nafurahi waendelee kunichukia na nawaahidi kwamba watanichukia zaidi kwa sababu kazi inavyozidi kuja, mambo yangu ni mazito.
Unavyofika, unavyopita labda mtaani, unavyoenda dukani kununua, watu wanakuwa attention kwa sababu unaweza akaondoka na mchongo hapo.
Serious. Yani hata kama ningesema labda ndio ningekuwa naanza, labda ningekuwa msichana labda ndio naanza kudate, sijui kama ningeweza kupata mume au boyfriend permanent, kwa sababu hiyo yani mtu anakaa anaongea na wewe lakini anakuuliza maswali mengi mengi, yani ili mradi tu aone hivi ndio huyu kweli au ni yule kwenye TV. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Unavyoona sasa hivi tasnia ya filamu na series kwa ujumla, unaona wapi ambako zinaelekea?
Mimi naona sasa hivi kiukweli soko limebadilika sana. Kiwanda cha filamu Tanzania kinakuwa sana kiasi kwamba hata ukiangalia kazi za sasa hivi na kazi za zamani unaona kuna difference. Yani zamani mimi mwenyewe ni mwigizaji, lakini niseme tu sikuwa napenda kuangalia movie za kibongo kabisa. Yani nilikuwa na choose kwamba hii nitaangalia, hii siangalia. Yani kuna director fulani akidirect movie nitaangalia, lakini director huyu no. Mpaka alikuwa ananishangaa, kuna kazi zangu mwenyewe binafsi nilikuwa siwezi nikakaa nikaziangalia.
Kwa nini?
Ya, ni kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya kazi hizi za kuigiza kama mazoea. Yaani kwamba mimi ni Flora Mvungi, kwa hiyo umeniita kwenye kazi yako, sitaki kujua story inasemaje. As long as unataka nicheze labda sini 5, basi zile 5 ninazoenda kuzicheza mimi ndio hizo hizo. Kwa hiyo nikajikuta movie unakuja kuiangalia imeshatoka. Ukiangalia mwanzo story inavyoenda mpaka unapokuja kuingia wewe unaona mbona ni vitu viwili tofauti. Yaani ni kitu ambacho sikutakiwa kabisa kuwepo kushiriki katika hiyo filamu, lakini kwa sababu ya kutokujua na soko lenyewe lilivyokuwa limeshuka, unajikuta unafanya filamu ambazo hazikustahili uwe part of, unajua. Kwa hiyo nikaacha kuangalia, lakini sasa hivi naangalia filamu nyingi sana za kibongo, nyingi. Yaani siangalii huyu nani kacheza labda star gani sijui nini nini. Kuna watu ambao hawana majina lakini wanacheza vizuri sana. Unaangalia movie una enjoy. Hali kadhalika kwenye tamthilia. Tamthilia ambazo sasa hivi zinaonyeshwa, I say kwanza kuna ushindani mkubwa sana. Ukiangalia Kapuni ni tamthilia ambayo inasifiwa sana, ina mastaa wengi, lakini pia kuna undergrounds ambao wanafanya vizuri. Kuna Bongo Dar es Salaam, kuna Huba, kuna Rebecca, kuna Kimya Milele. Yani hiyo imeleta ushindani mkubwa sana kiasi kwamba producers wengi wanafanya kazi nzuri zenye ubora ili waweze kuendana na ule ushindani. Yeah.
Ulisomea mambo ya uandishi wa habari na utangazaji, ikaweje sasa ukaamua kuingia kwenye mambo mengine,
Yani kuingia mpaka kwenye mambo mengine.
kwenye movie, films?
Okay, mimi nimeanza kuigiza kabla nimemaliza tu form 6, nikaachana na mambo ya shule, nikaja kwenye kuigiza na nini na nini. Mimi mwenyewe binafsi ambition yangu haikuwa kuwa mwandishi wa habari, yani kuwa labda mtangazaji au nini. Mimi Vision yangu ni kuwa public relation officer. Mimi napenda kuongea, yani I can talk, hiyo naijua. Kwa hiyo nikaona huku ndiko ambapo naweza nikafit zaidi kama professional wise. Kwa hiyo niliamua kwenda shule kusoma journalism and mass communication kwa lengo la kuja kuchukua PR chuo kikuu. Na nimemaliza, nasubiri graduation tu saa hizi. Yeah, namshukuru Mungu kwa hilo.
Turejea katika familia yako sasa hivi, familia ikoje?
Iko poa.
Watoto wako kwa H Baba, watoto wapo kwako?
Watoto niko nao.
Unao wewe. Lakini amekuwa akiwaposti mara kwa mara.
Siwezi kuzuia H kuposti watoto sababu ni wa kwake. Yani wala si tatizo. Yeah.
Hata wewe alikuposti juzi kati hapa.
Of course.
Sasa kwa nani tatizo liko kwa nani? Liko kwa wewe, lipo kwa H Baba?
Mi naweza kusema hakuna mwenye tatizo. Ni unajua hata nini mvua inapokuja au mafuriko, huwezi kusema labda sisi wanadamu tuna dhambi sana ndio maana mvua imetokea, au labda Mungu anatupunish kwa kitu chochote. Ni nature. It's something natural kinatokea. Kwa hiyo mimi na yeye hatuna matatizo, na mimi wala siwezi kusema labda H Baba ana matatizo. No. Ni baba wa watoto wangu na namshukuru amenipa watoto, na mheshimu kama mzazi mwenzangu, na the way tunashirikiana kulea watoto ni jambo ambalo kiukweli namshukuru Mungu sana.
Na huduma wanatoa kama baba.
Of course anahudumia watoto wake vizuri tu.
Sasa kwa nini msiamua kuitana mkatoa tofauti zenu maisha yakaendelea?
Ndio maana nakwambia hivyo ni vitu very personal. Lakini kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba mi yani kwanza sijutii kwamba ni mume wangu, ni amenipa watoto, sijutii hilo kabisa. Hivi vilivyotokea ni maisha tu ya kawaida ambayo binadamu yeyote anaweza kapitia. Tunaheshimiana, hicho ndo kikubwa.
Mweke sawa basi. Mimi napenda kuona mnavyokuwa pamoja.
We don't know what the future holds for us. Maybe one day, lakini sijajua. Yeah.
Neno la mwisho la kuambia mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Uhondo TV.
Kikubwa ambacho naweza kuambia ni kwamba kwanza kuna kipindi nilikaa kimya sana mambo ya kulea na nini. Niliamua kujipa muda ili watoto wangu wafike umri fulani ambao naweza nikasema sasa dada kaa na watoto naenda kufanya kazi, unaelewa eh? Kwa hiyo wengi wakasema Flora, mbona hivi siku hizi hufanyi kazi, siku hizi hufanyi hivi. Lakini nawashukuru pia hawakunisahau. Yaani bado niliacha kufanya kazi kama miaka 3 hivi mfululizo au 4, lakini bado walikuwa na mimi. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki wangu kwa support kubwa ambayo wanaendelea kunionyesha, na nawaomba waendelee kunisupport kwenye kazi zangu zinazokuja. Sasa hivi mimi nina taasisi ambayo inaitwa Foundation for Women Development Quest. Ni taasisi ambayo inahusu wanawake na watoto kuhusiana na mambo ya ukatili wa kijinsia. Ni katibu mtendaji pale na nafanya matukio mbalimbali ya kijamii. Wamekuwa na mimi pia, wanaendelea kunisupport na nini. Kwa hiyo ninawashukuru sana na wajue kwamba hakuna mimi bila wao.
Taasisi imeshaanza kufanya kazi.
Of course nilikuwa hapa hapa Dodoma, nimekaa kama 2 weeks fuatilia usajili, nimeshapata usajili rasmi na nimeshaanza kufanya kazi.
Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Mtazamaji wa Uhondo TV, nadhani umesikia na umefurahi sana. Leo nilikuwa na Flora Mvungi. Asante sana kwa kuendelea kutazama Uhondo TV online. Mimi naitwa Fadhili Komba. Next time atakapokuja tena kuhusiana na issue zake za taasisi, basi tutakuwa naye. Usikae mbali.